1 Peter 1:3.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wake mdogo wa 3.
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
Mstari wa 3 Petro wa kwanza sura ya kwanza inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
To an inheritance incorruptible and undefiled that does not fade away, are reserved in heaven for you. Verse number 5, who are kept by the power of God through the faith for salvation, ready to be revealed in the last time. In this you greatly rejoice through now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials.
Mstari wake wa 4 inasema, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
That the genuineness of, verse number 7, of your faith being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ.
Mstari wake wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo huajaribiwa kwa moto, huonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki andiko.
You can take your blessed seat.
Unaweza keti.
I want to thank God for this wonderful session
Nimshukuru Bwana kwa wakati mzuri
and such a time as this, that he has given us the favor, he has given us the grace that we may be able to celebrate and to understand more of what he has for us even during this season.
na wakati mzuri kama huu ambapo ametupatia rehema tukaweze kusherehekea uzuri wake hata wakati huu majira haya.
But again, we don't just celebrate a day,
Na hata hivyo hatusherehekei tu siku,
or rather, we are not just commemorating a day.
wala hatufanyi ukumbusho tu wa siku.
We are looking deeper more than just commemorating a day.
Tunaangalia ndani zaidi kuliko ile tu sherehe ya siku.
And when we look at the scripture, we realize that God is really, his love for us is just great.
Tunapoangalia maandiko na tunatambua ya kwamba upendo wa Mungu kwetu ni mkuu sana.
And when we hearken unto his voice,
Tunaposikiza sauti yake
according to the word, his abundant mercy has begotten us again to a living hope
kulingana na neno lake ya kwamba kwa rehema zake nyingi ametuzaa tena katika tumaini la kuishi
through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
kupitia ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu.
So we are not just celebrating or commemorating a day,
Hatusherehekei wala kukumbuka tu siku,
but there is something that happened
ila kuna kitu kilitendeka
which must help us to open our spiritual understanding and our minds in a deeper way,
ambayo inatusaidia kuweza kufunduliwa kiroho na hata mawazo yetu katika njia kubwa.
lest we not forget of the great things that God did to humanity.
Wala tusisahau ya mambo makuu Mungu alifanya kwa wanadamu
After the fall in the garden,
baada ya kuanguka katika shamba la Edeni.
there is something that God began doing in our lives.
Kuna kitu Mungu alianza kufanya ndani mwetu, na hiyo inamaanisha
And so that means that we are not here in vain.
hatupo hapa bure bure tu,
Rather, we are not living today in vain.
wala hatuishi bila sababu.
There is something that he began doing in the life of humanity.
Kuna kitu Mungu alianza kufanya katika maisha ya waumini
And it must spring forth.
na lazima itokee,
Because it's not just a life.
Maana sio tu maisha,
but it is more than just a life that is lived.
ila ni zaidi ya maisha ambayo tunaishi.
Because every life that is lived by a believer must have an impact.
Maana maisha ya kila muumini lazima iwe na kuathiri.
And this impact is what we are talking about today, because there is somebody we are thinking about, we are talking about that left a mark.
Na hii maisha lazima iwe na kuathiri hata leo, kwa sababu mtu ambaye tunaangalia aliwacha alama katika maisha yetu.
So if we are in his likeness, we tend to walk like him, look like him, do things like him.
Tukiwa katika sura yake, tunatembea sawa sawa na yeye, tunaonekana na yeye, tufanye vitu kama yeye.
And I was sharing here that when we talk about the death and the resurrection,
Nikawa nashiriki hapa ya kwamba tunapoongea kuhusu kufufuka na kufa kwake,
it is not just about the death and the resurrection.
haimaanishi tu kifo na kufufuka,
There is more to that.
ila ni zaidi ya hapo.
And we can see, according to the scriptures, that even through the trials,
Na tunaona katika maandiko hata kupitia majaribu,
through the situations and the circumstances that we pass through,
hali ambazo tunapitia,
we are being refined to become.
tunafanyika upya tena.
So there is nothing like losing hope.
Hakuna jambo la kupoteza tumaini.
It is all about getting to understand what he has for us
Yote ni kuelewa kila ambacho ako nacho kwa ajili yetu na kila ambacho alimaliza kwa ajili yetu.
and what he did for us. And so we look unto the scripture.
Tunaangalia maandiko, utatambua wakati kama huu, hii ndiyo majira
You realize that during this time, this is the time that Judas Iscariot,
ya kwamba Yuda Iskarioti,
according to the scripture, he betrayed him.
kulingana na maandiko, alimsaliti Yesu.
He was among the disciples.
Alikuwa kati ya wanafunzi,
But again, the Bible teaches that he betrayed him.
lakini Biblia inasema tena kwamba alimsaliti Yesu.
So it is not only the pain on the cross, but also the pain of the heart
Sio tu machungu ya msalaba, lakini pia machungu ya moyo ambayo aliteseka kwa niaba yetu, alichukua kwa ajili yetu machungu ya moyo baada ya kusalitiwa na Yuda.
that he suffered for us, that he took away from us. The pain of the heart after the betrayal of Judas. Also at the same time, the rejection, part of it.
Na hata hivyo wakati huo kukataliwa sehemu yake pia.
Because here is a disciple called Peter,
Hapa kuna mwanafunzi anaitwa Petro aliyependwa zaidi,
most loved. But here he says, I don't know this person.
lakini akasema simjui huyu mtu.
He rejected him. He rejected him.
Alimkana mbele za watu, alimkataa.
He rejected him. Betrayal, rejection was part of the package.
Kukataliwa na kusalitiwa ilikuwa sehemu ya kifurushi.
I don't know who has rejected you, but I came to let you know there is a God who does things again.
Sijui ni nani amekataa, ila nimekuja kujulisha kuna Mungu afanyaye mambo tena.
Did I talk to somebody in the house?
Naongea na mtu kwenye nyumba,
There is a God who revives us again.
kuna Mungu wa kuvuvia tena.
I don't know who pained you, but what I know, there is a God who gives you joy again.
Sijui ni nani akakuachia machungu, ila kile najua kuna Mungu wa kupeana furaha tena.
And that is why we are talking about this morning
Na ndio sababu tunaongelea asubuhi ya leo
about the God of again.
kuhusu Mungu wa mara nyingine tena, Mungu wa tena.
The God of again. When we talk about the God of again, it's such a great, we need to have some great understanding from this.
Tunapoongelea Mungu wa mara nyingine, tutaweza kupata ufahamu mkubwa kutoka hapa.
God, the God of again.
Mungu wa mara nyingine,
You must realize as a believer
lazima utambue kama muumini,
that God is not against us, but he keeps on reaching towards us
Mungu hayuko kinyume nasi. Kila wakati anatufikia, aturejeshe kwake mwenyewe
to bring us back to himself. And so by his grace, and that is where we are as a dispensation,
na kwa neema yake. Na ndio mahali tupo majira ya neema.
because our God is not a God of rules.
Maana Mungu wetu si Mungu wa sheria, ni Mungu wa mahusiano.
He is a God of relationship. So he is restoring back our relationship with him through the cross,
Anarejesha uhusiano wake na sisi kupitia msalaba, sio kupitia sheria.
not through the rules. Now, the God of again that I'm talking about, he keeps on reaching out to us by his love.
Mungu wa mara nyingine ambaye tunaongelea anatufikia kila wakati kwa pendo lake,
He is looking unto us, caring for us, looking forward that one day somebody may come to the knowledge of him, fully knowledge of him.
anatuangalia akitujali sana, akituangalia ya kwamba siku moja tuweze kufikia katika ufahamu wake na yeye.
And that is his purpose.
Na hii ni makusudi yake.
The God of again.
Mungu wa mara nyingine
We see him in Job chapter number 26,
tunamuona katika Yohana sura 26 mstari wa 7.
verse 7. The Bible teaches he stretches out to the north over the empty space. He hangs the earth on nothing.
Tunamwona kwamba Mungu ameweza kuweka misingi ya mbingu na haina mahali popote ambapo imejishikilia.
He hangs on the earth on nothing.
Anaweza kuning'inia katika njia pasipo, kwenye ardhi pasipo chochote.
We can understand that he is not in a mission to condemn you.
Tunaweza kuelewa yeye hauko katika tume ya kukuhukumu wewe.
He is not a God who condemns you.
Yeye si Mungu wa kuhukumu,
He is not a father who is waiting for you to do a mistake so that he may hit you.
sio baba wa kungojea makosa ili aweze kuchapa.
So he's not in a mission to condemn you.
Hayuko katika hali ya kuhukumu,
But he's in a mission of saving you.
ila kazi yake ni ya kuokoa.
You must understand this as a believer.
Lazima uelewe haya kama muumini.
In John 4:24, God is a spirit, and them that worship him must worship him in spirit and in truth.
Katika Yohana 4:24, Mungu ni roho, wanaomwabudu wanaabudu katika roho na kweli.
The spirit does not die.
Roho haifi,
So God does not die.
Mungu hafi.
The God of again does not die.
Mungu wa mara nyingine hafi.
Jesus on the cross, he said, in your hands I commit my spirit.
Yesu msalabani alisema, mikononi mwako naiweka nafsi yangu.
He did not die on the cross a normal death.
Hakufa msalabani kifo cha kawaida.
He gave up his spirit.
Alipeana roho yake.
That is to say, they never killed him, but he gave up his spirit.
Hivi ni kusema hawakumuua, ila alipeana roho yake mwenyewe.
God does not die.
Mungu hafi, roho haifi, ni mwili uliokufa.
A spirit does not die. It is the flesh that dies. So when we walk by the Spirit, we will be able to fulfill the things of the Spirit,
Tunapotembea katika roho, tutawezesha kutimiza mambo ya roho.
whereas God is expecting us to fulfill.
Wakati Mungu anatarajia tuweze kutimiza,
So he was not just being killed.
yeye hakuuawa,
He gave up his spirit.
alipeana roho yake. Roho yake
He had power to maintain.
alikuwa na uwezo wa kuitunza
But because of the purpose which he came to do,
kwa sababu ya kusudi ambalo alikuja kufanya.
we see him on the cross.
Tunamuona msalabani, ilibidi afe msalabani, maana kwa sababu hii alikuja.
And he had to die on the cross because for this reason he came. He came for this purpose, that he may be able to redeem humanity,
Alikuja kwa kusudi hili, akaweze kukomboa mwanadamu,
that he may bring back man to himself.
aweze kurejesha mwanadamu kwake.
So you lost some kind of fellowship.
Wewe ulipoteza ushirika.
Or you might be in that position of losing the fellowship.
Wakati kama mwanadamu ulipoteza hiyo nafasi ya ushirika,
But I came to let you know that you never lost the relationship.
lakini nimekuja kukumbusha kwamba haukupoteza ushirika.
The fact that you lost the fellowship,
Hali kwamba ulipoteza ushirika
it does not mean that you lost the relationship.
haimaanishi kwamba ulipoteza uhusiano.
The prodigal son went away.
Mwana mpotevu akaenda mbali,
He had no fellowship with his parents.
hakuwa na ushirika na wazazi
He had no fellowship with his father, whether his brothers.
wala na baba yake, hata mandugu zake.
But listen, when he was away, he had to come back.
Lakini sikiza, alipokuwa mbali ilibidi arudi.
When he came back, he realized that the relationship was still there
Aliporudi alitambua ya kwamba uhusiano ulikuwepo bado,
because the father ran to him.
maana baba alikimbia kwake.
That is the same way your Father in heaven runs to you.
Ni sawasawa na baba yetu mbinguni anapokimbia kwetu.
When you feel overwhelmed with life, when you feel overwhelmed with sin, he runs to you because you never lost the relationship.
Wakati unahisi umechoshwa na maisha, unapohisi umechoka na dhambi, anakimbia kwako, maana haukupoteza ushirika.
It is only the fellowship that you lost.
Ni uhusiano tu uliotoweka.
I came to talk to somebody today that God is in the business of bringing you back to his knowledge.
Nimekuja kuongea na mtu. Mungu yuko katika kazi ya kukurejesha katika ufahamu.
This is very important
Ni ya muhimu sana
that you may understand why it happened.
uweze kuelewa namna ilivyotendeka.
It is more than the cross.
Ni zaidi ya msalaba.
At the cross of Jesus, we receive salvation.
Katika msalaba wa Kristo tulipokea wokovu, tulipokea ukombozi,
We received redemption. And that is why we are here the way we are here today.
na ndio maana tuko jinsi tulivyo hapa, ama ndio maana tunasherehekea leo, ndio maana tunapumua leo,
Or that is the way we are celebrating today. Or that's why we are breathing today. Because there is something that was done for us,
maana kuna kitu kilitendeka kwa ajili yetu ambaye ilikusudiwa kwetu.
which was meant for us. Where you are supposed to be killed, he took away the death for you.
Mahali ulistahili kufa aliondosha kifo, alibeba machungu kwa ajili yako, kukataliwa alichukua yote, kila magonjwa na maumivu aliweza kuyabeba.
He carried the pain for you. Betrayal and rejection. He carried it all. Every sickness, every pain, he took away with himself. That is the God that we're talking about.
Huyu ni Mungu ambaye tunamzungumzia, Mungu wa mara nyingine.
The God of again. We see him in Many areas, other areas.
Tunamuona katika maeneo mengi tena.
He says verily in 3 John 3:3.
Yohana wa 3:3-3.
John 3:3, not 3 John, 3, John 3:3.
Yohana 3:3.
Verily, verily, I say to you,
Amini amini nawaambia,
unless one be born again,
mtu asipozaliwa tena
he cannot see the kingdom of God.
hawezi akauona ufalme wa Mungu.
Verily, verily, I say to you, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God.
Amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa tena hawezi ona ufalme wa mbingu.
And Mark 10:34,
Marko 10:34
he says, and the third day he will rise again.
anasema kwamba na siku ya tatu atafufuka tena.
He will rise again.
Atafufuka tena.
1 Kings 18:43.
Mfalme wa kwanza 18:43.
43. Elijah sent the servant, go back again 7 times.
Eliya akamwambia mtumishi wake, rudi tena mara 7.
Again.
Ukarudi tena.
Exodus 4:7.
Kutoka 4:7.
The hands in the bosom. Leprous put it back again.
Musa akarudisha tena mkono katika kifua chake.
The leprous put it.
Ile ukoma.
They put back their hand on the bosom again.
Walirudisha mkono kifuani kwao tena.
There is an again of God.
Kuna Mungu wa mara nyingine tena.
Proverbs 24:16.
Mithali 24:16.
For a righteous man may fall 7 times
Mwenye haki huanguka mara 7,
and rise again.
lakini atainuka tena.
But the wicked
Lakini waovu
shall fall by calamity.
wataanguka kwa kishindo.
Listen to me.
Nisikize.
We are serving a God of again.
Tunamtumikia Mungu wa mara nyingine tena.
A God of again.
Mungu wa mara nyingine tena.
Let's look at Zechariah.
Tuangalie katika Zekaria.
The book of Zechariah.
Zekaria
The Bible says in verse number 1 to 17.
1 hadi 17.
Cry out again. Thus says the Lord of hosts, my cities shall again overflow with prosperity, and the Lord will again comfort Zion and again choose Jerusalem. Zechariah 1:7.
Zekaria 1:7, samahani nasema 1:17.
17, 1:17, 1:17.
1:17 inasema kwamba piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Cry out again.
Piga kelele tena,
Thus says the Lord of hosts, my city shall again overflow
asema Bwana wa majeshi, miji yangu itafurika tena na ufanisi,
with prosperity, and the Lord will again comfort Zion and again choose Jerusalem.
naye Bwana ataufariji Sayuni tena, na tena atauchagua Yerusalemu.
The God of again.
Mungu wa mara nyingine
He will do it again.
atafanya tena.
Your hope will be restored again.
Tumaini lako litarejeshwa tena.
Your business will be revived again.
Biashara yako itavuviwa tena.
Your situation will prosper again.
Hali yako itarejeshwa tena.
Job 14:7.
Yohana 14:7.
Though a tree be cut,
Ayubu 14:7, hata mti ujapokatwa
it shall sprout out again.
bali utachipuka tena.
That is a God of again.
Huyu ni Mungu wa tena.
He brings those things that were taken away by the enemy. He brings them again.
Vitu vilivyochukuliwa na adui anavirejesha tena.
What the devil stole from your life, he's bringing it again.
Kile adui aliiba katika maisha yako anarejesha tena.
Whatever you thought you lost, he is bringing it
Lolote ulidhania kimepotea Anairejesha tena.
Because again, he says that my city shall again overflow with prosperity.
Maana tena anasema miji yangu itafurika tena kwa ufanisi.
It means there was a problem in the city.
Inamaanisha kulikuwa na shida kwenye mji.
So he says it shall sprout out again because they was existing.
Anasema kutachipuka tena maana ilikuwepo hapo awali.
Prosperity was there.
Ufanisi ulikuwepo.
But something happened.
Jambo likatokea.
Now he says it shall overflow
Na hapa anasema ya kwamba itafurika tena
with prosperity again.
na ufanisi tena.
And the Lord God will comfort Zion
Na Bwana Mungu ataweza kufariji Sayuni tena.
again. That means where you lost hope and you lost joy, he is bringing it again.
Maana ni kwamba mahali ulipoteza furaha anairejesha tena.
Through the resurrection, the death and resurrection of Jesus.
Kupitia kufa na kufufuliwa kwake Yesu.
Everything that you lost, may this be your word in Jesus' name.
Lolote ulipoteza, ikaweza kuwa neno lako kwa jina la Yesu.
May it come back again.
Ikarejea tena.
May it come back again in double portion.
Ikarudi katika maradufu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So he says, he shall comfort Zion again
Anasema atafariji Sayuni tena
and choose Jerusalem again.
na chague Yerusalemu tena.
It happens in four, we can read it in four times there.
Inatendeka na inafanyika katika mara nne hapo.
And this reveals that he is a God of again.
Na inamaanisha inafunua kwetu kwamba ni Mungu wa mara nyingine tena.
So God was waiting for the longing for and anticipating for the day that he will bless Jerusalem.
Na Bwana alikuwa anangojea siku ambayo atabariki Yerusalemu.
And so even today, God desires for the overflow
Na hata leo Mungu anatamani sana kuwe na utele katika maisha.
in our lives. He wants to see some overflow in your life.
Anataka uone kujaa katika maisha kama mtu.
As a person, God desires that you may be able to get to the place of an overflow.
Mungu anatamani sana ufikie mahali pa kufurika,
That you may be able to understand his power through the resurrection.
uweze kuelewa uweza wake kupitia ufufuo.
He longs to comfort us as a matter of his love for us.
Anangoja kutufariji, na hata hivyo upendo wake kwetu.
Where I feel pain, he's ready to comfort me.
Mahali nahisi machungu yako tayari kunifariji.
Where I feel low, he's ready to comfort me.
Napofeel kuhisi kushushika hapo tayari kunifariji.
So he is a God of again.
Yeye ni Mungu wa mara nyingine.
Because the first thing that happened, whatever he did, he blessed the man, the human beings, with the land, good place to live, the Eden place.
Jambo la kwanza ambalo linatendeka, kila ambacho alifanya, alibariki mtu, mwanadamu na ardhi na mahali pazuri pa kuishi na mahali shamba la Edeni.
But something happened.
Jambo likatokea baada ya kuanguka mwanadamu, ilibidi awaze tena,
After the fall of man, he still had to think, I must bring this man back to me.
lazima nirejeshe huyu mwanadamu, ameenda kinyume nami, lakini bado ninapenda kumrejesha.
He has gone against me, but still I love this man. The love of God covers a multitude of sin.
Upendo wa Mungu unasitiri wingi wa dhambi, na inaweza onekana msalabani.
And it can be seen on the cross. That is why he died.
Ndio maana alikufa,
He is not going to die again.
hata kufa tena.
What is waiting for you to do is to see, to have knowledge of him,
Kila ambacho anangoja ufanye, kuweza kuona na kupata ufahamu kuhusu yeye
and to understand the power of resurrection,
na kuelewa uweza wa ufufuko,
so that you may be able to embrace him through his word, through his power, that you may be able to grow as a believer, knowing that it's not about you, it is about him,
uweze kumkumbatia kupitia neno lake, kupitia uwezo wake, uweze kukua kama muumini, ukijua kwamba haihusu wewe, inamhusu yeye,
and to understand where he is taking you, because the Father is taking you.
na kuelewa ni wapi anakupeleka. Maana umbali anapokupeleka imegharimu msalaba wewe kufika penye upo na penye unaelekea.
It has taken the cross for you to reach where you are and where you are going. It is by his grace.
Ni kwa neema yake.
Grace is a package.
Neema ni kifurushi.
It is a package.
Ni kifurushi.
It has everything that you need in this life.
Iko na kila kitu unahitaji ndani ya maisha.
And grace is the Son of God.
Neema ni mwana wa Mungu.
Grace is Jesus himself.
Neema ni Yesu Kristo mwenyewe.
Because he brings unto us this dispensation.
Maana alituletea kwetu nyakati hizi.
So that you may not live by rules.
Tusiishi kwa sheria.
So that you may not live by laws.
Tusiishi kwa ajili ya sheria.
And that is why the laws are called the laws of Moses, not the laws of God.
Ndio sababu inaitwa sheria ya Musa wala sio sheria ya Mungu.
He wants relationship.
Anataka uhusiano.
Every day of your life, I came to let you know that it is relationship that is needed for you and God.
Kila siku ya maisha nimekuja kujulisha ni uhusiano unahitajika kati yako na Mungu.
Relationship. How is your relationship with Him in the life that you live today?
Uhusiano uko vipi na yeye? Maisha unayoishi leo, uhusiano wako uko vipi?
How is your relationship with Him? How do you relate with your God?
Unahusiana vipi na Mungu?
How do you relate?
Je, unahusiana vipi?
Because people have things they do.
Watu wako na mambo wanayofanya, wako na imani tofauti.
People have beliefs. People believe when they do 1, 2, 3 things, they live.
Watu wanaamini kwamba wakifanya 1, 2, 3 basi wataishi.
Some believe they can go to the shrines
Wengine wanaamini wanaweza kwenda kwa vyumba vya kuabudu, waishi katika hizo vyumba vya kuabudu.
and live by the shrines. It is not in the knowledge of God.
Haiko katika ufahamu ya Mungu.
And that is why so united.
Na ndio sababu kikosi cha Soi United,
I saw somebody, one of your haters somewhere.
niliona mmoja wepo anaowachukia, mmoja wenu wa mahasibu labda anaangalia hapa,
Maybe they are watching. Who said that Ivugwi shrines, you come from Ivugwi shrines. You are not coming from a shrine.
ambaye alisema kwamba mnatoka kwa manyumba za kuabudu za Ivugwi,
Shrines.
kwa mashiraini, mnatoka kwa mashiraini.
We are changing that name.
Tunabadilisha jina la masanamu hili,
We will not call you Goodison Park. Ivugwi is not going to be called Goodison Park for...
haitaweza kuitwa hivyo tena kwa ajili yenu.
It will not be called Goodison Park. We are not going to call it Goodison Park.
Umeelewa? Lakini
From today, we are calling it Victory Park.
kuanzia leo tunawaita kiwanja cha ushindi, Kiwanja cha Ivugwi cha ushindi,
Ivugwi Victory Park. Not shrines.
sio manyumba ama ile mashiraini.
Washindwe wasishindwe. Ambao wanasema ni shrine, washindwe wasishindwe. Shindwe kabisa. Are we together, somebody?
Tuko pamoja na mtu?
Jesus brought the light to us
Yesu aleta uhai ama uzima kwetu ili tuweze kuona mahali ambapo anatupeleka.
that we may be able to see where he's taking us. There is a path
Kuna njia
that is taking us as believers in him.
ambayo inatuelekeza kama waumini ndani mwake.
So he never died for cows. He died for you as a believer.
Aha, alikufa kwa ajili yako mtu binafsi,
And that is the reason why we are here today.
na ndio sababu tuko hapa leo.
Ephesians 1:15.
Waefeso 1:15.
Therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers, and that God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Verse number 19, and what is exceeding greatness of his power towards who believe, according to the working of his mighty power. Verse number 20, which worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in heavenly places.
Mstari wa 15 wa Efeso sura ya kwanza inasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu niliposikia habari za imani yenu katika Bwana wetu Yesu Kristo, katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba na Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 19, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20, alipotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho Katika ulimwengu wa roho. 21, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo katika ule ujao pia.
We can see from this scripture
Tunaweza angalia maandiko haya.
that Apostle Paul prayed for believers,
Mtume Paulo aliomba kwa ajili ya waumini
and he was praying for them to know.
na akawa anaombea waweze kujua,
To know.
waweze kufahamu
According to the scripture itself, he is putting it very openly to us.
kulingana na maandiko yenyewe. Anaiweka wazi sana kwetu.
And we have four truths that he wanted us to understand from this scripture.
Na kuna kweli nne ambazo nataka tuelewe katika maandiko.
Or rather, he was praying for the believers to know.
Ama ni kitu ambacho alikuwa anaomba waumini waweze kujua.
Number one truth that he wanted us to know.
Ukweli ya kwanza alitaka tujue
From verse number 17.
kuanzia mstari wa 17.
We can see that he says, and that God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufahamu, ya ufunuo katika kumjua yeye.
So number one truth that he wanted us to understand from the scripture
Ukweli ya kwanza alitaka tujue katika maandiko ni kumfahamu yeye, ufahamu wake.
is to know him. The knowledge of him. Number one, the knowledge of him.
Ya kwanza ni ufahamu wake, ufahamu wake, ufahamu wa Mungu, niweze kumjua na uweza wa ufufuo wake ambaye anatenda kazi ndani mwetu hata leo.
Knowledge of him. Knowledge of him. That I may know him and the power of his resurrection that works in us even today. As we walk, we walk in the resurrection of Christ Jesus.
Tunapotembea tunatembea katika ufufuo wa Kristo.
So to know him
Kuweza kumjua
was the first thing that he was praying for the believers.
ilikuwa ni jambo moja la kwanza la ombi kwa waumini.
Truth number one.
Ukweli wa kwanza.
Truth number two.
Ya pili,
To know the purpose of his calling, verse number 18.
kujua kusudi la mwito wake, mstari wa 18.
He says,
Anasema
and the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling.
18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake.
So number two truth that he wanted us to know,
Ukweli ya pili ambao alitaka tujue, ambayo aliomba kwa ajili ya waumini,
or is praying for the believers to know, is the purpose of his calling.
ni kusudi la mwito wake.
The purpose of his calling.
Kusudi la wito,
That we may be able to be opened, our understanding, our spiritual understanding, our eyes can be opened.
macho yetu ya ufahamu yaweze kufunuliwa,
So that we may be able to see and to understand the purpose of his calling.
tuweze kuona na kufahamu kusudi la wito,
Which he says, for this reason I came.
ambaye anasema kwa sababu hii nilikuja.
I came for this purpose.
Nilikuja kwa kusudi hili.
I came to fulfill this.
Nilikuja kutimiza haya.
I came with a target,
Nilikuja na lengo
and it must be fulfilled.
na lazima ikatimizwe.
Number three.
Jambo la tatu,
Number three truth.
ukweli wa tatu,
Verse number 18 again.
18 tena,
To know the riches of his inheritance for the saints.
kuweza kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
So he says, what are the riches of his glory of his inheritance in the saints?
Utukufu utajiri wake kwa ajili ya watakatifu.
So he wanted us to know
Alitaka tujue ukweli huu kuhusu utajiri ya urithi wake.
this truth about the riches of his inheritance for the saints. The riches of his inheritance.
Utajiri wa urithi wake
Meaning there is an inheritance for you.
inamaanisha kuna urithi kwako.
Every believer has an inheritance.
Kila muumini uko na urithi,
To know the riches of his inheritance.
uweza kujua utajiri wa urithi wake.
Now, fourth truth in the scripture.
Ukweli wa nne katika maandiko haya,
To know the greatness of his power available toward us who believe.
kujua uweza wa utendaji kazi kwetu ambao tunaamini.
Verse number 19 says, and what is exceeding greatness of his power towards us who believe,
Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio,
To the working of his mighty power.
Jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake za nguvu za uweza.
So to know the greatness of his power available to us who believe
Kujua uweza wa utendaji kazi wake ndani mwetu tunaoamini
is one of the greatest truths that you need to understand also.
ni jambo moja la ukuu ambayo ukweli lazima tuweze kujua.
The power is available now for us who believe.
Uweza uko hapa kwa ajili yetu tunaoamini.
The power is available
Uweza uko nasi.
for us who believe. It is available now, not tomorrow, not next year. It is available now
Kwetu tunaoamini, basi uweza huu unapatikana sasa
for the workings of the Spirit of God
kwa kazi ya utendaji wa Roho Mtakatifu Mungu ndani ya maisha yetu.
in our lives. For the workings, the power is available for us to conquer the enemy.
Kwa ajili ya utendaji, uweza uko nasi sisi kushinda adui.
The power is available for us to overcome our pains.
Uweza upo kushinda machungu yote.
The power is available for us to go higher than the troubles that we pass through.
Uweza upo uweza kwenda juu zaidi ya shida tunazopitia.
The power is available for us to conquer everything that the enemy brings along our way.
Uweza upo sisi kushinda kila ambacho adui analeta njiani mwetu.
The power is available for us to conquer sin.
Uwezo upo sisi kushinda dhambi.
The power is available for us to conquer sicknesses.
Uwezo unapatikana kuweza kushinda magonjwa.
The power is available for us to conquer poverty.
Uweza inapatikana sisi kushinda umaskini.
This is the desire of God, that you may be able to know, to understand,
Hii ni tamanio lake Mungu, uweze kujua na kufahamu
and to embrace at the end of the day.
kukumbatia mwisho wa siku
Whatever he says to you is not an opinion.
kila ambacho anasema kuhusu, sio mawazo ya wanadamu, ni ukweli wa mambo.
It is the truth. Whatever he has planned for you, nobody can remove it from your way, because it is part of you.
Lolote amekusudia, hakuna yeyote ataliondoa kwako, maana ni sehemu yako, ni sehemu yako.
It is part of you. Revelation 1:17 to 18.
Ufunuo 1:17-18.
And when I saw him, I fell at his feet as dead.
Nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama aliyekufa.
But he laid his right hand on me, saying to me, do not be afraid.
Akaniwekea mkono wake kuume juu yangu akiniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
I am the first and the last. Verse number 18 says, I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore, and I have keys of Hades and death.
18 inasema, naye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
I have the keys of Hades and death.
Nina funguo za mauti na kuzimu.
He carries the keys of Hades and death.
Anabeba funguo ya kuzimu na inamaanisha mauti haitakuangamiza.
That means death cannot kill you. He has the key of death.
Ako na funguo ya kuzimu.
Whatever he has not permitted, it cannot happen.
Chochote hajaruhusu hakitafanyika.
He has the keys because nothing gets him by surprise.
Ako na key, hakuna litakalompata kwa mshangao.
He is the one who permits everything that happens in your life
Yeye ndiye anaruhusu kila ambacho kinatokea ndani yako.
because he has given you the grace.
Amekupa neema.
He says, my grace is sufficient for you.
Anasema neema yangu inatosha kwako.
When you are weak, my grace is sufficient for you.
Ukiwa mdhaifu, neema yangu inatosha kwako.
So when he gives you the grace, no temptation shall overcome you, because already you're walking above the temptation.
Akikupa neema, hakuna majaribu yatakushinda, maana tayari huku unatembea juu ya majaribu.
Everything about you, you are walking above it.
Kila kitu kukuhusu wewe unatembea juu yake.
Everything that intimidates you, you are walking above it.
Lolote la kudunisha unatembea juu yake.
He has given you the ability to be able to believe in his power and to see his power working in your life.
Amekupa uweza, uweza kuamini katika uweza wake na kuona uweza wake ukitenda kazi ndani mwako.
When you feel downcasted, he lifts you by his grace, takes you to a place he wants you to be.
Ukihisi umeshushika, anakuinua kwa neema yake, anakupeleka mahali ambapo unahitaji kuwa.
There is no place, no space for pity party.
Hakuna mahali, hakuna nafasi ya kuhurumiwa.
You only need his power.
Wewe unahitaji tu uweza wake,
You only need to understand his power that is working in your life.
uweze kufahamu uweza ambao unafanya kazi ndani yako.
So he says,
Anasema
I have the keys.
niko na funguo, mimi ndiye ambaye anaishi, na nilikuwa nimekufa,
I am he who lives and was dead. I was dead.
nilikuwa nimekufa,
But I am the one who lives now.
lakini sasa ni hai, ninaishi sasa
I live now. And I will be there. I am alive forevermore.
na nitaishi milele.
The power that is available to us as believers
Uweza ambao unapatikana kwetu waumini
is the same power that raised Jesus from the dead
ni hiyo hiyo ambayo ilimfufua Yesu kutoka wafu
and exalted Christ to the highest place in the universe
na ikamtukuza juu zaidi
at the right hand of the Father.
kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
So we are raised together with him.
Kwa hivyo tumeinuliwa pamoja na yeye, tunatembea zaidi juu pamoja na yeye, maana tuko na yeye.
We are walking above with him because we have him. Whatever he conquered, you can conquer.
Lolote alishinda, unaweza shinda.
I came to talk to you today.
Nimekuja kuongea na wewe leo, usiwahi hisi kudunishwa na mipango za shetani.
Never feel intimidated by the wiles of the enemy. Never be intimidated by what the enemy says about your life.
Usiwahi dunishwa na kila ambacho adui anasema juu yako.
He is the final say.
Yeye ndiye ambaye lolote kukuhusu ni inamuhusu yeye.
Everything about you is about him. So he is the final.
Yeye ndiye mwisho.
Everything about you, he's the one to direct and to show you the way.
Lolote kukuhusu, yeye ndiye anayeelekeza na kuelekeza.
He has the keys.
Ana funguo.
He has the keys.
Ana funguo.
I came to let you know today.
Nimekuja kutambulisha leo.
Death is decay.
Mauti ni mwozo.
Death is a degradation of life.
Ni mauti ni jambo la kushusha katika maisha.
But his resurrection power
Lakini uweza wake wa ufufuo
heals sicknesses,
inaponya magonjwa.
heals diseases.
Inaponya magonjwa yote.
It heals, it brings to an end the oppression.
Inamaliza kila vifungo vyote.
The life of Jesus is made manifest
Maisha ya Kristo imedhihirishwa katika miili yetu.
in our mortal bodies. 2 Corinthians 4:10, that we'll read later.
Wakorintho wa pili 15 utasoma baadaye.
The same Holy Spirit that raised Jesus from the dead
Ule Roho ambaye alimfufua Yesu katika wafu
gives our life to our mortal bodies.
anapeana uhai katika miili yetu.
Romans 8:11.
Warumi 8:11.
Our life is given. Our bodies are given life
Miili yetu imepewa uhai
because Christ resurrected from the dead.
maana Kristo alifufuka katika wafu.
The resurrection from the dead.
Alifufuka.
Now we know our physical bodies are mortal, are just mortal.
Na sasa tunajua ya kwamba miili yetu ya kawaida hii yaweza kufa.
Our outward man perishes or perished, while the inward man is renewed day by day.
Mtu wetu wa kawaida anaweza kufa, anaweza angamia, bali mtu wa ndani anafanyika upya siku baada ya nyingine.
2 Corinthians 4:16.
Wakorintho wa kwanza 4:16.
Our inward man is renewed day by day.
Mtu wetu wa ndani anafanyika upya kila siku, anauishwa kila siku, anauishwa siku baada nyingine.
Is renewed again and again. Is renewed every day. Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10.
Listen to Apostle Paul's what he says.
Mtume Paulo anasema hivi,
That I may know him by the power of his resurrection
nimjue yeye na uweza wa ufufuo
and the suffering of and the fellowship of his suffering,
na ushirika wa mateso yake, nikiisha badilishwa kufananishwa na mauti yake,
being conformed to his death. If by any means may I attain to the resurrection from the dead.
ikiwa kwa njia yoyote
Attain from the resurrection from the dead.
niweze kupata kutoka katika kufufuliwa, kutoka katika wafu.
Look at this.
Angalia hii,
That I may know him.
niweze kumjua.
The knowledge of him brings life to you.
Ufahamu wake inaleta uhai kwetu.
Like Apostle Paul, we know him now.
Kama Paulo tunamjua sasa,
And the power of his resurrection now in this life.
na uwezo ufufuo wake katika maisha yetu,
And the fellowship of his suffering now in this life.
na ushirika wa mateso yake sasa katika maisha,
And after this life is over, we will experience the resurrection from the dead.
na baada ya maisha haya kuisha tutaweza kupata ufufuo kutoka katika wafu.
We will experience it.
Tutakuwa naye.
John 14:19.
Yohana 14:19.
A little while longer, the world will see me no more.
Kwa kitambo kidogo hamtaniona tena, lakini mtaniona,
But you will see me, because I live.
maana ninaishi, mtaishi pia.
You will also live. Help me preach to your neighbor. Tell them, may you live.
Nisaidie kuhubiria jirani yako ya kwamba ishi tena, maana anaishi.
May you live because he lives. May you live because he lives.
Ukaweze kuishi kwa sababu anaishi.
May you live because he lives.
Uweze kuishi maana anaishi.
God demonstrates his resurrection power towards us who believe.
Mungu alidhihirisha uweza wake juu yetu ambao tunaamini.
I came to talk to somebody today.
Nimekuja kuongea na mtu leo.
Expect his resurrection power,
Tarajia udhihirisho wa uweza wake
even in this season.
hata katika majira haya.
Same power that conquered hell and death.
Uweza ambao ulishinda kifo na mauti
Let it be manifested in you
ikaweze kudhihirishwa ndani mwako tunaposafiri katika maisha haya.
as we journey through life. Each day you wake up, may there be a manifestation of the power of his resurrection
Kila siku unapoamka kuwe na udhihirisho ya uweza wa ufufuo wake katika maisha, katika maisha.
in your life. In your life. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask of him,
Sasa kwake ambaye ana uwezo wa kufanya mengi zaidi ya kuliko kila ambacho tunaweza omba ama tunachowazia,
or even think, according to the power that works in us,
kulingana na uwezo utendao kazi ndani mwetu, kwake kuwa na utukufu
to him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever.
katika kanisa kupitia Kristo kwa vizazi vyote milele na milele.
May this be our portion in Jesus' name.
Iwe sehemu yetu kwa jina la Yesu.
May this be our portion in Jesus' name.
Iwe sehemu yetu kwa jina la Yesu.
Everything that you see as pain, may the power manifest in your life.
Kila kitu ambacho naona kama machungu, uweza udhihirike katika maisha yako.
May that power get you out of that sickness.
Uwezo huo ukutoa katika haya magonjwa,
Get out of that intimidation.
ikutoe katika hali ya kudunishwa.
Any voice that is against you, any voice that is speaking against you, against your life, against your business, against everything that you put your hands and you lay your hands to,
Sauti yoyote ambayo kinyume nawe, sauti ambayo inanena kwako kinyume na maisha, kinyume na biashara, na kila lolote ambalo unawekea mkono wako, kwa uwezo wa ufufuo ya Kristo Yesu,
by the power of the resurrection of Jesus Christ, may you see the manifestation of the Spirit of God in your life.
uweze kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu juu yako.
May there be an again in your life.
Kuwe na tena katika maisha,
May there be an again in your life.
kuwe na tena ndani ya maisha.
Whatever you lost, I speak an again.
Lolote ulipoteza, natamka tena,
May God restore again.
Mungu akurejeshe tena.
May God bring again.
Mungu akurejeshe tena.
Every joy that was taken by the enemy, may God bring it again.
Furaha iliyotolewa na adui airejeshe tena.
Whatever that was killed in your life, may God bring again.
Lolote ilikuwa inaangamiza maisha, Mungu arejeshe tena.
Every life that you lost, may God bring it again.
Kila maisha ulipoteza, Mungu arejeshe tena.
Every money that you lost, may God bring it again.
Hela ulizopoteza, Mungu arejeshe tena.
Everything that you think went away from you, may God bring it again.
Lolote ambalo unadhania ilitoka, Mungu arejeshe.
Whoever rejected you, may they look for you again.
Yeyote alikataa, wakutafute tena.